Tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2024. Siku 10 zijazo itakuwa ni siku ya pilikapilika za vijana, Februari 14. Nchi itapambwa kwa wekundu wekundu. Siku 10 zijazo tunazungumzia. Lakini leo tarehe 4 Sports AM kama ilivyo kawaida ya Jumapili huwa tunaanza na mahojiano na mmoja kati ya magwiji ambao tumewalika hapa kwenye studio zetu za Azam. Na leo hii tarehe 4 Februari tumerudi nyuma kidogo miaka 1970 mwishoni hadi 80 katika klabu ya Yanga pale kuna mchezaji alibukia katika timu ya vijana akacheza hadi akapandishwa katika timu ya wakubwa, akatoka akaenda timu mbalimbali za mikoani, lakini Pamba FC ya Mwanza ndiko ambako umaarufu wake haswa ulijulikana. Alizaliwa Januari 1 mwaka 1961. Maana yake huyu tayari ana miaka 63. Alizaliwa mtaa wa Kilwa na Songea, Songea, mtaa wa Kilwa na Songea Kipande pale Ilala, Dar es Salaam, kabla ya kupata elimu yake pekee ya msingi katika shule ya Buguruni. Kisoka aliibukia katika timu ya watoto ya Gonga Star iliyokuwa na maskani yake mtaa wa Ndanda na Grey, ambako alicheza na wachezaji kadhaa, vijana wenzake wadogo, akiwemo mtangazaji wetu wa zamani hapa Azam TV Charles Hillary, ambaye sasa ni mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu ya Zanzibar. Baadaye akacheza na timu za vijana za Santos na Nia zote za Buguruni kabla ya kuhamia Ajax ya Vingunguti ambayo ilimpa njia ya kujiunga na timu ya vijana ya Yanga, wakati huo ikiwa chini ya kocha Badi Saleh mwaka 1980. Na timu ya wakubwa wakati huo ilikuwa inanyolewa na Peter Mandawa. Wote hawa kwa sasa ni marehemu. Mwaka 1982 akapandishwa timu ya wakubwa ya Yanga. Wakati huo tayari ipo chini ya kocha Mbrazil Wanda Moreira, ambako alicheza hadi mwaka 86 alipohamia CDA ya Dodoma. Alicheza CDA hadi mwaka 87 akaenda kujiunga na Pamba ya Mwanza, ambako alicheza hadi mwaka 91 alipohamia Majimaji ya Songea kwenda kumalizia soka yake na kustaafu baada ya msimu wa 1993. Namzungumzia Yussuf Suleiman Matimbwa. Alikuwa ni beki wa katikati, lakini alikuwa anaweza kucheza pia kama midfield. Yusuf, karibu sana Azam Sports.
Asante ndugu mtangazaji.
Nilikuwa najaribu kuelezea wasifu wako, niko sahihi ama kuna sehemu nimekosea urekebishe?
Hapana, uko sahihi kabisa, uko sahihi, haujakosea kabisa.
Kweli hata sehemu kidogo tu. Sawa Yusuf. Nataka kujua ulifikaje Yanga B?
Yanga B nilifika pale wakati nafanya kazi Lelwe, kuna timu yetu ya Lelwe tulikuwa tunacheza ligi daraja la tatu. Sasa daraja tatu timu ile pale ilikuwa na wachezaji anaitwa Ramazani Ali Kampila, kulikuwa na mchezaji anaitwa Salumo Malikusi, kulikuwa na mchezaji anaitwa Juma Samola, ambao wote walikuwa Yanga B pale. Kwa hiyo na mimi walivyoniona katika uchezaji wangu wakasema, bwana, kwa nini usije ukashiriki na sisi? Na mimi kwa sababu nilikuwa napenda Yanga, kwa hiyo niliona kama ni fursa ambayo ya kwenda pale kuanzia pale. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Sawa. Nimeambiwa pale kwenye mwaka wa kuzaliwa tumeandika 76 ama kuna makosa yamefanyika. Alizaliwa mwaka 61. Sasa itawekwa sawa eh?
Sawa
Sawa. Nashukuru sana kijana kwa kusema tutaweka sawa. Yes, Julai 1 76. Ai, ai, ai. Alafu na miaka ni 63. Hii sio ya sawa. Okay, vizuri sana. Na baada ya kufika pale Dar es Salaam Yanga Afrika, ulikuwa tayari umeshaanza kucheza nafasi ya ulinzi ama ndio ulikuwa nafasi yako?
kabisa, nilikuwa nafasi yangu kabisa.
Kwa hiyo wewe automatically tangu unaanza kabumbu wewe ni mlinzi wa katikati.
Mimi ni mlinzi tu wa katikati.
Kipi kilikuvutia kuwa mlinzi?
Mimi kitu kilinivutia kwa mlinzi kwa wakati ule, tulikuwa tunaangalia kwenye magazeti ya shuti yale. Sasa unamkuta mtu kama vile Mjerumani yule Franz Beckenbauer ambaye mimi nilipo
Hebu ngoja kwanza, unajua shoots umenikumbusha pia, na kwa waandishi wa habari wa rika langu pia watakuwa wanakumbuka Shoot Watch Soccer, kwa kuna Drum la South Africa, one of the magazine ambazo zilikuwa ni source zetu kubwa za habari pia kwenye vyombo vya habari, na hazikuwa hizo jarida zinapatikana kirahisi.
za kimichezo.
Kwanza kwenye 5 star hotel au Samora uende unazikuta zimepangwa, na by then ilikuwa minimum ni shilingi 5,000 hilo jarida unanunua, miaka ya 90 80, 5,000 unanunua, miaka ya 80 90, 5,000. So yeah, ilikuwa expensive yale majarida, na ukilinunua ile
Ndio sana sana sana. Unaonekana wewe haswa.
katika local paper lazima ndani sani liwepo. Kweli wewe mhenga, sawa sawa. Frank Kasi, tunakushukuru sana asubuhi hii ya leo, tuko pamoja, unatufuatilia. Tuko na Matimbwa bwana, fundi wa mpira Aziz Salum, nyota wa zamani wa Cosmo, lakini sasa hivi ni afisa wa Bakhresa Group, naye anatufuatilia asubuhi hii ya leo Sports AM. Aziz Salim ni mtazamaji mzuri sana wa Sports AM. Sawa, tuendelee. Ukawa unanunua shoots, unamuona Franz Beckenbauer, kitasa cha Bayern Munich na West German.
Lile gazeti sio tulikuwa tunanunua, yani pale nani Jangwani pale kuna watu kabisa walikuwa ananunua analileta pale ili kwa ajili kama vile kupata masomo. Yaani sehemu zile za ofisi unakuta wale kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mdete, yeye ananunua lile gazeti analiweka pale anatuletea ili tulisome kujua nini nini mchezaji afanya. Kina Gadi Moula unaona nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nampenda Franz Beckenbauer.
Okay, sawa. Kwa hiyo ni Franz Beckenbauer alikufanya wewe ukawa mlinzi, si ndio? Na ukiwa pale Yanga uliwahi kucheza mechi dhidi ya Simba B, kwa Yanga B pale? Maana nakumbuka kipindi kile ulikuwa unacheza sana Karume, Ilala Stadium Karume pale.
Yaani kama ulikuwepo na kama uliona hizo mechi zilikuwepo na tulikuwa tunacheza sana na tumeshazicheza sana. Tumeshazicheza sana.
Sasa miaka hiyo wakati nyinyi mko Yanga B pale, na nafikiri Simba walikuwa B, walikuwa na Nabi Kamara. Nabi na Yesi ndo mwalimu ambaye aliwaibua kina George Kulagwa, kina Nico, kina Super hawa, aliibua wachezaji wengi sana.
Ndio, wengi sana.
Na hiyo nadhani wale watoto wa Simba na watoto wa Yanga miaka hiyo, nafikiri Yanga ni second generation baada ya kuondoka wake na Kasim kina Adolf ndo nyinyi. Ilikuwa kuna upinzani mkubwa na mechi zilikuwa inakuwaje pale?
Yaani kwa kweli mechi, ukisikia mechi ya Simba B na Yanga B ni kama vile inacheza timu A tena kwenye ligi ambayo si hatuchezi ligi yoyote. Lakini zamani unajua kulikuwa na ubora fulani. Kwa mfano zamani enzi hizo, yani timu inapochukua labda timu B, klabu bingwa, labda timu imeshinda imechukua ubingwa wa Tanzania, inawapa nyinyi wachezaji wa B lile kombe mlizungushe Tanzania nzima, ili kule mnapoenda mnakuwa mnacheza na timu kama Majimaji, mkifika Songea, mkifika Mwanza mtacheza na Pamba, yani kwenye timu hizo. Sasa nyinyi huku bado hamjacheza kwenye level hiyo, lakini kule mkipeleka lile kombe, na maana mnakutana timu za level hiyo. Na kule kwa bahati mbaya mikoani kwa kipindi kile kulikuwa wao timu B hawana. Kwa hiyo nyinyi mkifika, na maana lazima mtacheza na wale wakubwa ambao wanaocheza ligi.
Sasa hebu niambie, ile Yanga B yenu ilikuwa inapangikaje? Kizeruze si kwa golikipa wenu? Fullback mbili unacheka. La mpira kujua, bila rafiki yangu mmoja mjadala naambia acha pekechu pekechu ujue mpira ukizungumza unapita mle mle kwenye reli zile zile. Au sio? Twende. Kizeruze golini, fullback mbili.
Kizeruze golini. Fullback mbili kuna mtu alikuwa anaitwa Baina. Fullback tatu alikuwa anacheza Kusi. Nne alikuwa anacheza Rashid Manga. Tano nilikuwa anacheza mimi. Saba, namba 6 alikuwa anacheza mtoto mmoja anaitwa Ramadhani Sotembo.
Sotembo.
Ramadhani Sotembo. Namba 8, namba 7 alikuwa anacheza mdogo wangu anaitwa Hassan Selemani. Umeona? Namba 9 tulikuwa na Steven Mataruma. Namba 10 tulikuwa na Steven Kilua. Namba 11 tulikuwa na Juma Samola.
Juma Samora. Na Simba na wenyewe timu yao ilikuwa inapangikaje?
Simba timu yao wale nilikuwa namuona kuna mtu namba, nikianzia na namba 6 alikuwa anaitwa Albert Gama.
Hapa kulikuwa na Jamhuri Kihwelo nyuma, kulikuwa na wingi mmoja alikuwa anaitwa Hamisi wa Moi. Namba 5 kulikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Dickson.
Philbert akuwepo bila hiyo timu.
Philbert Lubibila alikuwepo na Robert Masanja walikuwepo.
Ilikuwa inapendeza sana kuwaona hao watu.
Kwa kweli.
Sawa. Umekaa hapo Yanga B hadi ulipopandishwa timu ya kwanza mwaka 82, na baada ya kupandishwa timu A ilikuwa iko vizuri kwa sababu ndo Yanga imeshajiumba, imekamilika, imetoka kuchukua ubingwa wa nchi mwaka 80. Baada ya kuyumba ilikuwa imekamilika sana Yanga hadi kufikia mwaka 82. Ulikuta walinzi wakati kina nani pale?
Pale walinzi wa kati pale walikuwa wapo Isiaka Hassani, Asman Juma Chama, ambayo role model wangu vile vile Asman Juma Chama.
Ndio, ndio. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani Chama.
Mwenyezi Mungu, alikuwa role model wangu yani sana.
Mwingine
Nimemkuta pale alikuwa Charles Gaspar, Captain Mazola sikumkuta, alikuwa yeye tayari kesha.
Captain Jongo. Sema Jongo alikuwa shastaafu.
Sema Jongo sikumkuta, ndio Mazola alikuwa kesha nani.
Mazola.
Na lakini nimkuta Asman Chama, Isiaka Hassani, wale niliwakuta pale.
Kwa kuna beki mwingine wa katikati hapo.
Kulikuwa na beki simkumbuki vizuri, lakini alikuwepo pale Asman Juma Chama, Isiaka Hassani walikuwepo. Alan Shomari, Alan Shomari, Alan Shomari.
Kwa kuna beki Alan Shomari, sawa sawa.
Naye nilimkuta pale.
Na kwa kuna yule midfield wa alitoka Msoma ule nani yule?
Umeona?
Kwa midfield mmoja hata Ali Mchumila, na mtu mzima Jenerali Mkambo naye alikuwepo.
Ali Mchumila, Ali Mchumila, Mkombozi Ali Mchumila. Jenerali wote hao, Jenerali Mkambi alikuwepo, Ali Chumila alikuwepo.
I remember that Yanga bwana.
Walikuwepo, nimewakuta.
Yanga ya Wanda Morera bwana, Omar Hussein ilikuwa na fiziki sana.
Omar Hussein, Kigana, nimewakuta.
Hiyo si ndio Simba kutoka Brazil wakafikia 3.
Hussein Idi Mkang'ata huku wingi Juma Kampala,
Rashidi Anzuruni.
Rashid Anzuruni,
Wale wa Kigoma wawili wale Makumbi Juma, Abedi Mziba, na ule fullback mbili yule.
Makumbi Juma, Abedi Msiba, wote nimewakuta.
Sasa hivi yuko Morogoro, Juma Shabani.
Juma Shabani, Uncle J Kishoka.
Ile ilikuwa Yanga, ile ndio ilikuwa Yanga ile.
Nimewakuta.
Sawa. Ulifanikiwa kupata nafasi kwenye timu A au ulikuwa mchezaji wa akiba?
Actually nilipata nafasi, na kwa kuwa hiyo hiyo mchezaji wa akiba, kwa sababu mimi nilianza kuvalishwa jezi ya kuwa reserve kwenye timu A kabla hata sijawa A bado.
Ya, wakati wa Mandawa.
Nishaanza kuvalishwa. Nishavalishwa hizo jezi, na kuna siku tulicheza Yanga na Taifa Star, mimi nikabahatika tu kuvaa hiyo jezi, na nilivyovaa hiyo jezi siku ile tukapata hata posho 2500. Kwa ile 2500 mimi ilinipa motisha sana kuona kwamba kama nimevaa tu hapa nikapata, kwa hiyo nikicheza maana nitapata zaidi. Kwa hiyo nilipata hiyo nafasi.
Sasa hiyo hebu nipe kisa kwanza. Hiyo 2500 uliyopata ulipeleka wapi? Ulienda kutumiaje?
2500 ile si ndio ilinipa motisha ambayo ya kuona kwamba sasa mimi
Sawa, motisha ndio matumizi yake. Maana hizi hela za kwanza kwanza hizi.
ile hela bwana nilienda kununua kiwanja shilingi 1200.
Yusufu kweli au ulienda kupiga mambo ukarudi nyumbani umependeza?
Ni kweli kabisa. Wapi? Hamna lolote, yaani sijapendeza.
Wenyewe watu wengi sana mnapenda wewe nilifanya nini, nilifanya nini?
Mimi nilinunua kiwanja 1000.
Kumbe ulisema watu watanikoma, wale wanaonikataa kataa wote leo. Hela unajua ina ibilisi mbaya sana hela bwana.
Mimi bwana hamna.
Sasa mnakuja hapa mnatudanganya wewe, kumbe ndo walikukoma yule.
Mimi bwana nilienda kununua kiwanja shilingi 1000.
Wewe Mwajuma wewe kila siku nakufuata unajifanya unalinga haya angalia mimi nacheza Yanga sasa unaona hela hizi. Naam, vizuri sana. Hela ya kwanza ina historia bwana, hela ya kwanza.
Nilienda kununua kiwanja shilingi 1200.
Sawa sawa, vizuri. Na ukiwa Yanga, pamoja na kwamba ulikuwa mchezaji wa akiba, ulipata nafasi ya kuingia ama kucheza dhidi ya Simba ukiwa timu ya kwanza?
Dhidi ya Simba sijapata nafasi.
Sawa sawa.
Dhidi ya Simba sijapata nafasi.
Ilikuwaje ukaondoka Yanga?
Unajua pale sababu ya kuondoka pale, kwa sababu mimi nilikuwa kwanza newcomer.
Sababu?
Sasa kama ni newcomer na nikaona kulingana na hali iliyopo pale wakati huo, ukiangalia Masha yupo, Marehemu Yusuf Bana yupo huku kulia, Asman Juma Chama, Alan Shomari nini.
Alan Shomari yupo.
Kwa hiyo nikaona mimi naweza nikapata nafasi, lakini itanichukua muda sana, na mimi hitaji langu ni kucheza, nionekane kwamba mimi ni mchezaji wa Tanzania na mimi nijulikane. Sasa ukikaa sehemu tu ambaye unaona kabisa inawezekana usipate hiyo nafasi, hata kujulikana kwako kutakuwa hakuna.
Sawa sawa. Ukaona bora katafuta exposure.
Kwa hiyo inabidi nifanye hivyo ya.
Sawa sawa.
Na CDA kocha gani alikupokea? CDA, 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 CDA.
CDA alinipokea pale Mwalimu Abdurahman Juma.
Abraman Juma.
Mungu amrehemu.
Ehe. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Naam. Na ulikutana na watu gani kwenye nafasi yako pale?
Pale nilikutana na watu kama vile nilimkuta Hakim Biemba, nilimkuta Yusufu Ambwene, nilimkuta Sulemani Abedi Malembe, hao niliwakuta.
Hakim Biemba. Yusuf Wambwene, Selemani Abedi.
Na tukaenda na kina Jamhuri, maana mimi nilienda na kina Jamhuri Kihwelo.
Ah, ndio ile Madaraka.
Kina Jamhuri Kihwelo, umeona, labda Shabani na wengine, ndio hao tulienda sisi kundi letu. Kwa hiyo tulikwenda na mabeki vile vile tulikwenda nao.
Sawa sawa. Na kule sasa ndo ulianza kucheza.
Kule mimi nilianza kucheza na nilicheza hasa, na mimi nilikuwa first 11 mimi.
Sawa sawa. Nataka unitajie CDA yenu sasa, mmeshakaa sawa sawa katika mechi ambayo ulicheza pale CDA kwanza, ambayo unasema that the mechi ambayo CDA siwezi kuisahau, ilikuwa CDA ni mechi gani?
CDA mimi mechi ambayo siwezi kuisahau tulicheza CDA na Yanga.
Matokeo yalikuwaje?
Sisi tulifungwa 1-0.
Na ulifungisha kwa sababu we Yanga.
Hapana.
Kwani we si Yanga au?
Na siwezi kufungisha. Mimi nataka nicheze.
Ndio, yani ndio uweze, lakini we si Yanga.
Mimi ni Yanga lakini siwezi kufungisha.
Hata kwa Pamba sikuwa nachomesha kwa ajili ya Yanga.
Yaani yani kuna vitu nikikwambia hapa unaweza ukashangaa.
Sawa, mlifungwa 1-0. Goli la Yanga alifunga nani?
Alifunga Mario Seni.
Kiga kaka kuona. Alifungaje?
Ilitokea tu ilipigwa cross hivi, umeona ule mpira katika kushuka. Unajua wachezaji wa zamani kidogo acrobatic wanaziweza sana. Umeona ikamshikia tu hivi akapiga acrobatic ile.
Asa Yusufu, hebu tuongee ukweli, unajua wakati mwingine hapo watu wanakutazama, unajua. Kaumari kale kafupi, we umeenda hewani napigwa cross kweli, Omari anaiwini cross, unakuja hapa anatupanga eti acrobatic nini, ulishindwa kwenda heda au ndo damu nzito kuliko maji?
Yani mpira unani cross inavyopigwa unaweza
Jamani, hivi mnamuelewa huyu? Omari Hussein, Omari Hussein, simama kwanza, simama, simama, simama. Omari alikuwa anakufikia wapi?
Omari mimi alikuwa ananifika hapa.
Sasa kweli eti tunapigwa cross kweli mpaka Omari unatupanga sijui acrobatic kweli Yusufu. Hivi unatuonaje?
Unajua acrobatic inavyopigwa, kuna mtu mmoja pale Yanga anaitwa Ahmad Omari. Yeye hata mpira ukija hivi anauinua ili apige tu. Yaani hiyo ni formula yake. Lakini hiyo hawezi kupiga akiwa na mtu amebanwa, hawezi kuipiga. Lazima apige akiwa yuko free. Kama vile unavyoona nani Golden Boy Zamoni Mogela. Zamoni Mogela kwenye mechi humuoni kama kweli kuna mtu hapa yupo. Lakini wanapopata tu mpira ndio utajua, kwa sababu kishati ya kambani.
Ndio unamuona.
Ndio hivyo.
Sawa. Na hiyo mechi kikosi chenu kilikuwaje?
Ile mechi mimi nilicheza kati.
Golini, tuanzie golini.
Golini alikuwa Peter Matiku.
Peter Matiku namba 2,
Nani Sebastian Mwendamaka.
namba 3
Namba 3 Seba Luvumbi, yule anaitwa Sebastian Luvumbi.
Sebastian Luvumbi namba 3, Simon Abe namba 4,
Namba 3 Sulemani Abedi. Namba 4 nikacheza mimi.
Sentafu
Sentafu Hakim Biemba,
Hakim Biemba namba 6, Chazi Mgodo namba 7,
Charles Mgodo. Namba 7 Eric Sagala, Chande Mohamed.
Eric Sagala namba 8, Chande Mohamed namba 9,
Namba 9 Gebo Peter.
Gebo Peter namba 10,
Namba 10 alikuwa Omari Mgeni,
Omari Mgeni 11, Hamis Kamungu.
Hamis Kamungu.
Wa Yanga unawakumbuka sababu ndo kwa golini alikuwa Kinye au Kinye alimwachia
Golini alikuwa Joseph Fungo.
Joseph Fungo. Sawa sawa.
Alicheza Joseph Fungo, namba 2 Mwalimu Yusuf Bana, namba 3 akicheza Masha, 4 na 5 Alan Shomari na Chama, namba 6 Juma Mkambi, namba 7 Hussein Idi, namba 8 Bonifasi, 9 alicheza Makumbi, 10 Omari Hussein, 11 Juma Rashid Kampa.
Namba 2 Sibata. Uwe kweli Yanga. Kubali. Unaipenda, unaijua timu yako vizuri. Sawa, ikawaje sasa baada ya msimu mmoja kaondoka CDA? CDA kwa kuna ajira pale na nini, na CDA ni moja kati ya timu ambazo zilikuwa zinawajali sana wachezaji wake, nakumbuka.
CDA tulipata bahati mbaya, yani tulicheza mechi nyingi zote karibia nusu ya kwanza zote tulitoa draw. Kwa hiyo tukaja kufungwa kama mechi mbili za mwisho ambazo zikatuletea shida na sisi tukashuka daraja. Kwa hiyo tulivyoshuka daraja nikaona sina sababu tena ya kukaa pale.
Sawa sawa. Na Pamba kocha gani alikupokea?
Pamba pale alinipokea Pius Nyamko.
Pius Nyamko.
Kumbe unamjua bwana. Bwana vipi?
Mwenyezi Mungu apumzike kwa amani Pius Nyamko. Na masenta defender uliwakuta. Mama ise Pamba ilikuwa ina watu katikati.
Pamba ilikuwa na watu, nilimkuta ma central defender pale, nilimkuta Ibrahim Magongo, nilimkuta na Rashidi Abdalla.
Tutajie masenta defender uliwakuta. Rashid Abdalla.
Na mtu mmoja lakini mimi nafika naye ndo akawa ametoka, alikuwa mtaalamu sana, anaitwa Zaid Masudi. Niliwakuta hao.
Zaid Masudi. Ili kuchukua muda gani wewe kuingia kwenye first team?
Mimi sikuchukua muda. Mimi nilivyofika tu nimeingia kwenye system moja kwa moja.
Ukaingia kwenye system moja kwa moja ukaanza kucheza pale kwenye ile timu. Ukaanza kucheza moja kwa moja.
Nikaanza kucheza moja kwa moja.
Aha, sawa sawa. Na tajie mechi moja pale Pamba ulicheza huwezi kuisahau kabisa.
Pamba ambayo mechi siwezi kuisahau, sisi tulicheza na wakati ule kulikuwa na timu inaitwa Meko.
Meko ya Mbeya. Bwana kina Kasabalala.
Kina Abedi Kasabalala, kina Nurudin Kasabalala, kina FM Kaeta, umeona?
Ala la la. Da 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 da. Kweli bwana, Meko wale walikuwa wasafiri na gari la kujengea barabara ile tipa la kumwaga mchanga, wanakaa nyuma wanaenda kwenye mechi.
Lori, Kabisa, kabisa.
Wale watu walikuja hapa Simba, Simba hawezi kuisahau Meko.
Ile mechi ndo sana sana.
Walikuja wakaitesea Simba hapa hapa. Watu pumzia ishi. Dakika ya 80 ndo kama ya 4 kwao. Afu timu ikaja ikashuka daraja jamani, aisee sijui wapi.
Kabisa. Bwana.
Ehe.
Hiyo mechi ndo na, yani siwezi kuisahau. Na siwezi kuisahau kwa maana ya fiziki waliokuwa nayo wale.
Walikuwa na fiziki bwana.
Ndio maana nasema siwezi kuisahau kwa sababu hata sisi wenyewe walitupeleka. Tulitoa draw ile mechi. Lakini kwetu ilikuwa katika mechi ngumu ni ile.
Mlala na viatu.
Ni ile. Yaani mtu unatamani kabisa ulimi uingize kwa mkono yani.
Ile timu ilikufaje? Mbona ilikuwa nzuri tu, ilikuwa na wachezaji wana spirit, afu kwa wafanyakazi wa kampuni.
Sana sana.
Wakishatoka kumwaga lami kwenye barabara huko wanaenda mazoezini.
Meko kina Kasabalala, FM Kaeta, kina Nasibu Abasi, kina Nurdin Kasaba. Yani ilikuwa ase mbaga ase.
Mlitoa draw 1-1.
Moja moja.
Mlichomoa nyinyi.
Si tulichomoa.
Nani aliwachomolea goli ile?
Goli alichomoa John Makelele.
Ni makelele. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Marehemu.
Sawa, tukumbushe basi hiyo first team ya Pamba ilikuwepo. Rubigisa Madata,
Madata Rubigisa,
George Gole, David Mwakalebela MP, Abdalla Bori, sawa sawa.
David Mwakalebela, Abdalla Boli, Yusuf Selemani, Rashidi Abdalla, kuna Alfani Ngasa, Hussein Masha, pembeni huku anakwenda Juma Amil Maftaha, anatokea pembeni. Hapa kuna Rashidi Msonga, Fumo Felician, Kitwana Selemani.
Sijasikia Bea na Hamza hapo.
Wapo wanaingia Bea Simba, Hamza Mponda. Wanaingia.
Mwaka huo alikuwa anaingia au kina Juma ndo alikuwa anaingia?
Yani hiyo wanaanza Juma Amili alafu anaingia Hamza Mponda.
Sawa sawa. Hiyo ilikuwa Pamba kweli kweli hiyo. Sawa. Kwa nini uliondoka Pamba?
Pamba niliondoka kwa sababu kwenye timu na nilikuwa mfanyakazi kwa sababu Pamba ukifanya kwa wanakuajiri. Niliondoka kwa sababu kuna ilishafika nilivyocheza kwa misimu hiyo minne mitano. Kama vile si unajua unaonekana sasa mchezaji umesha zeeka kwa timu zetu za Tanzania. Umeona? Basi kama kulikuwa na mizengwe mizengwe fulani, au tusajili au tusimsajili sijui nini, na kila mimi nikawa kama vile kuna mashaka fulani wanayo wale. Sasa na mimi nikaona kuwatoa mashaka yao hawa, mimi bora tu niondoke ili wawe huru, wasiwe wana discuss discuss sana. Na mimi mwenyewe kwanza nilikuwa sipendi mtu kunidiscuss, yani kwamba tufanye hivi tufanye hivi tufanye hivi, hapana. Mimi nilikuwa naona tu kama popote naweza nikaenda na nikafanya hicho kitu ambacho mimi nakiweza, na kama yuko mtu kweli atanihitaji atanichukua. Ndio hivyo.
Sawa bwana, umetaja majina ya watu waliotangulia mbele ya haki mengi, basi tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani wote waliotangulia mbele ya haki, mbele zao nyuma yetu.
Awarehemu nyuma yenu.
Poteza watu bwana katika mpira. Asalamu alaikum Zuberi, namuuliza Kaisufu, kati ya Makumbi na Mogela nani alikuwa wa moto kabisa kwa mtazamo wake? Binafsi simjibii, lakini hawa watu walikuwa type mbili tofauti. Mjibu wewe mwenyewe.
Makumbi na Mogela kulikuwa na tofauti ya goal striker, wote walikuwa wako vizuri, isipokuwa kulikuwa na mmoja anahangaika, kulikuwa na mmoja hahangaiki.
Moja mjanja mjanja.
Mmoja Makumbi yeye ni force striker, Mogela yeye sio force striker, yeye hapambani, yeye anakaa kwenye space.
Ball brain.
Makumbi analitafuta goli kwa wakati wote na wakati wote anasema mimi hili kama kupambana.
Makumbi utatoa utoi inaitwa.
Kwa hiyo hivyo ya.
Haya. Bila shaka umejibiwa ndugu yangu. Alafu jina lake sijamtaja bwana hapa. Ehe. Anaitwa Idi Mbaya wa Kigoma. Hii Kigoma huko mashujaa vipi? Sawa. Umeondoka Pamba, umekwenda Majimaji. Majimaji kule na kwenyewe mwalimu gani alikupokea?
Majimaji kule nilimkuta anaitwa Gama, Ray Gama.
Reigama marehemu pia. Da. May God rest in peace. Na masenta beki uliowakuta?
Masenta beki pale nilikuta Peter Mwina, nilimkuta Abdalla Waswa,
Abdalla Waso nasikia.
nilimkuta Chuma naye anaitwa Abdalla lakini Chuma.
Abdalla Chuma ndio.
Nilimkuta pale.
Kuna mmoja mtaja alikuwa anaibukia kijana mdogo ambaye akaja akachukua nafasi.
Inawezekana nikawa nimemsahau.
Msahau vipi? Kwa sababu Majimaji wewe umeingia mwaka 93.
Ndo nimemaliza.
Ndio umemaliza 93 eh?
Ndo nimeachia hapo.
Ah, basi aliingia 93, sawa. Okay. Pale Majimaji mechi ipi ulicheza na yenyewe hautaisahau? Muda umeyoma sana, tumalizie hapa tukaangalie kumbukumbu za picha.
Pale Majimaji mechi ambaye sisahau tulicheza na Tukuyu.
Tukuyu Mayamba na wenyewe ehe, mwaka gani tena Tukuyu hiyo na yenyewe ya kipindi hicho?
Tulicheza na Tukuyu.
We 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 we.
Ile Tukuyu ilikuwa ya mwaka 92.
92.
92.
Hiyo toleo la pili hiyo.
Toleo la pili. Mimi Tukuyu nimecheza matokeo yote.
Lakini na yenyewe ilikuwa nzuri na yenyewe.
Mimi matoleo yote ya Tukuyu nimecheza nayo yote ya.
Of course tangu kwa CDA ndio.
Yote nimecheza nayo.
Tangu Tukuyu mabingwa wa nchi. Ehe, tukumbushe hiyo mechi ilikuwaje, ilichezwa uwanja gani?
Nimecheza nayo. Mechi ile tulichezea pale pale Songea.
Songea.
Tulicheza Songea pale.
Matokeo?
Matokeo si tulishinda goli 1-0.
Okay. What's so special kwenye hiyo mechi mpaka unasema huwezi kuisahau?
Sisahau kwa sababu ile mechi yani ni watu wale kama majirani hivi, si wote wa kusini. Alafu wote ni walikuwa kama vile watu wenye type moja.
Nyanda za Juu Kusini, pumzi, nguvu.
Yani ni nguvu nguvu tu ile katika kucheza. Make
Wewe ulikuwa unakabiliana na nani wa Tukuyu striker?
mimi nilikuwa nakabiliana na mtu mmoja alikuwa anaitwa nani huyu? Kalabi Mlisho.
Karabi Mlisho. Da,
Kalabi.
Karabi naye alikuwa mtu.
Alafu Kalabi sasa nimekaa naye Dodoma na karibia kuna timu moja ambayo tulikuwa tuko wote wote yani. Unaona?
Ilikuwaje? Si ndio alofunga goli?
Hapana. Alifunga Peter Mwakibibi.
Mwakibibi. Ah, see.
Unaona? Kwa hiyo kwa ujumla yani ile mechi ilikuwa na ushindani mkubwa kwa sababu ya ile kwamba wote sisi wa kama vile eneo moja.
Ilikuwaje?
Sasa ile mechi ilikuwa na upinzani mkali sana. Maana ukiangalia wale kina Aston Pardon, kina Danford Ngesi, kina John Alex, yani ilikuwa ni mechi na si huku ukiangalia kuna mtu kama Kutavian Mlope pale.
Anzia golini basi, napendeza golini.
Golini sisi kwetu alicheza mtu mmoja anaitwa David David.
David David. Fullback mbili.
Ibrahim Mbuzi.
Ibrahim Mbuzi tatu.
Samli Ayubu.
Samia Ayubu beki mstaarabu nne.
Nilicheza mimi.
Yusuf Selemani namba 5.
Peter Mwina.
Peter Mwina namba 6.
Namba 6 alicheza nani? Mlope.
Julius Mrope.
Octavian.
Octavian Mrope namba 7.
Namba 7 alicheza Victor Ndawi.
Namba 8
Namba 8 Dadi Athumani.
Dadi Athumani namba 9.
Namba 9 alicheza Kevin Haule.
Kevin au namba 10.
Namba 10 alicheza Buliani, Vincent Buliani.
Vincent Buriani. 11 Dominic Milanzi, si mchezo.
Dominic Milanzi.
Sawa, tumeipata hiyo. Hebu niambie Yusuf, miaka sasa hivi tangu ustaafu mpira 93, miaka 30 eh? Miaka 30 exactly. Unaonaje soka ya sasa na ukilinganisha na wakati wenu? Kuna tofauti gani na ni ipi?
Tofauti zipo na tofauti si tofauti sana, isipokuwa watu kwa wachezaji wa sasa hivi kwa vile vile vitu vya nyuma hawakuvifanya na sasa hivi wanavyoviona ni vingine, tofauti yao ndio, yani wao wanatofautisha. Kwa sababu zamani sisi wakati wetu tunafanya mazoezi kulikuwa alama hizi hakuna, mnaweza mkaweka alama yani nguo zenu au jani nini nini, lakini sasa hivi alama zipo za kufanyia mazoezi. Kwa hiyo ina maana katika zile alama zinazofanywa mazoezi ndio inaonekana kama vile kuna mabadiliko ya sasa hivi, lakini hakuna badiliko la mazoezi, hayapo zaidi ya zile alama.
Uwezo wakati wao, wakati wenu na sasa, wapi kuna uwezo zaidi yani?
Unajua kwa sasa kwa hapo ukisema nani unaweza ukajikuta kama vile mimi binafsi mimi naona watu wa nyuma walikuwa na uwezo mkubwa sana.
Watu wa miaka iliyopita walikuwa na uwezo, ukiji kwa nini mnajifagilia sana? Kwa hiyo wao siku hizi aya, sawa. Yusufu, nafikiri muda si rafiki, ni kushukuru, lakini tutamalizana kumbukumbu ya picha hapa. Tutawekewa picha hapa, kuna message zimetumwa, ni jaribu kutazama kama zipo zinazokuhusu. Katibu wa Yanga Kigamboni anasema anamkumbuka Yusufu. Sawa, hiyo picha ya kwanza hapo ilikuwa ni wapi?
Hii ilikuwa timu ya Mwanza Warriors, Mwanza Heroes, Taifa Cup.
Mwanza Heroes, Taifa Cup hiyo. Hizo ndo rangi za manispaa hizo. Twende nyingine picha tukimbize hiyo Pamba sasa hapo. Hebu tutajie hao watu kama tungewapata hapa nyuma, mjana heli hauna ufundi huo. Sawa.
Nikutajie
Sawa, hamna shida. Unaona wao, unaanzia kwa goalkeeper pale Paul Wechungula, Hussein Masha, Ali Bushiri, Bea Simba, Yusuf Selemani, Rajabu Risasi,
Paulo Chungula, Hussein Masha, Ali Bushiri, Bea Simba, Yusuf Selemani, Rajabu Risasi, David Mwakalebela, Fumo Feliciani,
David Mwakalebela, Fumo Felician, yule kocha na yule nani? Yule alikuwa nani?
Madata Lubigisa,
Ambaye kama meneja pale.
Ibrahim Magongo.
Ibrahim Magongo, Biba Magongo kwanza, alafu ndo Madata, Hamza Mponda, Juma Amili, Rashid Abdalla, Joji,
Ibrahim Magongo, Madata Lubigisa. Chini Hamza Mponda, Juma Mili, Rashidi Abdalla, Masatu, Makwa Selemani, Abdalla Boli, huko mwisho Simoni, Alfa Ningasa.
Mako Selemani, Abdalla Boli, Alfa Ngasa, hiyo Pamba yako hiyo.
Alfa Ningasa.
Haya, na hapo timu gani? Pamba pia hiyo. Tuanze kwa goalkeeper anzia
Wanjano, goalkeeper Wanjano, Madata Lubigisa, Yusuf Selemani, Fumo Feliciani, Mao Mkami, Hamza Mponda, Paulo Chungula.
Madata anaifuatia, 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 anaifuatia. Nenda juu kule kwa Abdalla Rashid Abdalla,
Juu kule yupo mtu anaitwa Amini Alfi.
Amini Alfi,
Bea Simba,
Bea Simba,
Msonga,
Msonga Rashid,
Juma Amili, Kitwana Selemani, David Mwakalebela, Abeli Mwakasindile.
Abeli Mwakasindile. Twende nyingine. Hii timu gani?
Pamba.
Pamba pia, Pamba mpaka jezi za blue pia. Hii siku sijakutana naye.
Na ndo tulianzia. Na mimi ndo kapteni pale.
Kapteni pale.
Na hiyo sasa ndo ninaingia hapo.
Hiyo ndo ndio, lakini Pamba ilikuwaje akavaa jezi hizi? Twende. Yusuf Selemani anaifuatia, Azizi Musa anaifuatia, Hamza Mponda, David Mwakalebela, Venus Kazungu, Ibrahim Magongo, Ali Bushiri, Alfani Ngasa, Rashid Abdalla, Juma Maka, George Masatu, John Makelele, Mako Selemani, Rajab Risasi,
Yusuf Selemani, Aziz Musa, Hamza Mponda, David Mwakalebela, Venus Kazungu, Ibrahim Magongo, Ali Bushiri, Alfani Ngasa, Rashidi Abdalla, Juma Maka, George Masatu, Makelele, Mako Selemani, Risasi, Kitwana.
Kitwana Selemani. Mwisho kabisa goalkeeper ule
Mwisho huku naona tena haonekani vizuri.
haonekani vizuri. Ya sawa, Rajab Risasi bwana. Rajab Risasi, ya hiyo haionekani vizuri, hatuwezi kuiona. Twende nyingine.
Hii Yanga na hii Yanga.
Yanga Na hiyo Yanga. Yanga hapo unaweza kumuona Yanga kubwa ile.
Hii ndio Yanga mimi napanda.
Ndio lapanda.
Na ile pale ndio nishakuwa nimepanda. Hii ndio niko B.
Okay. Uko B hapo. Yanga B ndo alikuwa anavaaga hivyo.
Hiyo ndio nimepanda na huyu ndio kocha Wanda Morela.
Wanda Moreira mko na Brazil hapo, Wanda Moreira.
Ndio huyo. Na huyu hapo ulimkumbatia unaona Yusuf Bana na huyu Chama, huyu Kuminzilo, Joseph Fungo, mimi hapo.
Wanda Moreira. Hizi picha Yanga bidi wawe nazo hizi kwenye maktaba yao kwamba wakocha hawa wazungu wa Brazil Pamba bwana hilo. Hilo jaramba Kirumba hapo. Da
Hii mechi hii tulicheza na Yanga kutoka dakika 9 tu John Makelele kawachungulia.
kutoka. Mechi ya kwanza mpigwa 3 hapa Dar es Salaam.
Mechi ya kwanza tulipigwa 6-3.
Ndo nani marehemu Saidi Mlisho anaingia anaweka chuma cha 3. Marudiano mkawafanyia Yanga fitna fitna figisu mji mzima.
Sio regisi.
Yaani Yanga pone pone yao Nsimbo. Yaani mwafanyia figisu, gari limekuja la Yanga limekaa pale masaa mawili hamfungui geti. Mko frustrate mnaingia goli lenyewe la ujanja ujanja tu mnawafunga pale Yanga.
Sio hivyo. Hamna. Sio goli la ujanja ujanja. So
Haya, Yusuf Selemani.
hii Pamba.
Pamba hiyo. Tena nyingine. Ibrahim Magongo.
Ibrahim Magongo na mimi. Na ndio maana nikwambia mimi katika kucheza kwangu yani mimi nacheza na watu wote. Marehemu Ibrahim Magongo.
Alicheza paka Kenya huyo. Yusuf Selemani.
Huyu kaka yake ndio alicheza kweli. Hamisi Abasi Magongo.
Abbas Magongo. Na yeye alienda
Na huyu akwenda.
akwenda Kenya. Ifuatilia vizuri, alienda baadaye Kenya. Sawa.
Inawezekana.
Ngoja nitamuuliza ila Riami. Hiyo ndio jezi ya Pamba sasa hiyo. Sawa sawa. Jezi hizo ngazi ngazi nazikumbuka rali hiyo. Huyo mtoto
Huyu ni mwanangu ambaye mechi hiyo tulimaliza tulicheza mechi na Coast, sasa unajua tena familia mpira nini ndio hiyo.
na ustaa pia lazima vitu kama hivyo viwepo. Baba hapo mnanawa maji hapo hapo half time mechi imeisha.
Hapa ni half time. Mechi haijaisha tumekaa na
Viwanja vyetu Pascal Kabombe, angalia viwanja jamani. Tulikuwa tuna viwanja sisi.
no, na mimi ndio nilikuwa
Hiyo mechi na nani hiyo ilikuwa na Coast. Hiyo mechi ambayo kwenye rudi nyuma hapa kwenye vile viwanja, yaani hicho ndo kiwanja. Hapo watu wako uwanjani, hapo ndo mpira unachezwa. Afu utakuwa watu waende professional Barcelona sijui wapi namna hii kweli viwanja jamani. Hiyo ndio ulikuwa uwanja bora wakati huo Kirumba. Timu mechi zote kubwa zinaletwa hapo.
ndio zina lazima.
Yaani huo ndio ulikuwa uwanja, ndio ilikuwa nani Marakana yetu. Taifa ikija mechi kubwa na Ghana sijui na nani inaletwa CCM Kirumba.
Hapo
Ndio uwanja wenyewe ndio huo hapo. David Mwakalebela MP bwana.
Yusuf Selemani George Masatu.
Screen tu imekaa vibaya lakini tungeona watu. Sawa. Tukimbize kimbize tumalize.
Huyu alikuwa mwanangu sana Mao Mkami.
Yuko na Mao Mkami hii imekatika. Sawa. Yusufu, tumepata memory, tumeenjoy, umeturudisha nyuma kidogo, tumeona tuliofanikiwa kuyaona. Tunakushukuru sana kwa hizi kumbukumbu ulizotupa na nikushukuru kwa muda wako wa kuja hapa kutupa darasa la historia yako kidogo ya kabumbu. Jina langu ni Mahmud bin Zuberi, nilikuwa na Yusuf Selemani, mlinzi wa zamani wa Yanga CDA, Pamba na Majimaji, ambaye kwa sasa hivi ni mkazi wa Kitunda Chanika, mkulima na mfanyabiashara. Nakwenda kwenye break fupi, nitarejea katika awamu ya pili ya Sports AM. Baki hapo, bado kuna mambo mengi sana mazuri, usiondoke.